Ni laana ambayo ishatokea katika karne za nyuma. Vitabu vyetu vitakatifu vyote vinaelezea maangamivu yaliyowapata kaumu Lut kwa uchafu wa wafuasi wake wakati huo waliopata maangamivu. Sasa leo wa magharibi kwa upagani wao wa kizungu, na bahati mbaya kwamba sisi tuwaona kwamba wazungu ni watu wenye maendeleo, tuwaiga kila kinachotoka kwa wazungu. Kweli tunakubali katika science, mambo ya teknolojia wazungu wako mbele, lakini kitabia ni wao. Tabia zao ni chafu, ni mbovu kuliko hata wanyama. Tendo la mme kuwa mme mwenzake, hata viumbe vya kawaida havifanyi hivyo. Viumbe vya kawaida, mbuzi au hata kuku, huoni jogoo akaenda mpanda jogoo mwenzake. Sasa leo wanaotaka ulimwengu tuishi vile wanavyotaka wao, ushenzi wao watuletea siku yetu huku tena kwa shinikizo eti la misaada. Ni siku mbili tu zilizopita nimeona Rais Museveni ambaye alishatoa amri kali katika nchi yake kwa kulikataa hilo, kiasi ameweka adhabu kali, na wale waume au wake ambao walio fikra ya kutenda tendo hilo amewambia, amewafungia wakae pamoja, hawatotoka mpaka wazae wanaume, mwanamume kwa mwanamume, pana uwezekano wa kuzaa. Ni adhabu kali kabisa. Na Uingereza na Marekani walipotishia watamkatia misaada, yeye amesema tuko tayari, na amesaini, ameonekana katika saini kwamba hayupo tayari kukubali nchi yake jambo kama hilo lilifanyika. Na Kenya pia Waislamu tarehe 17 mwaka huu, mwezi huu, watafanya maandamano ya nchi nzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa pamoja kulani tendo hili, na risala zao zote wanasema tuko tayari tufe na njaa, lakini hatutokubali kufanya laana kama hii ambayo wamelaaniwa nchi kadhaa.